Ndio maana mtu wewe ngoja
Washapoteza, waungane na makomenti
Dadiva,
Haya,
walipane,
Diva,
Diva, si walisema Diva
washapoteza.
Diva, unakumbuka kipindi kile
hawampendi. Watu 2000 wanafanya nini hapa kama hawampendi, eh?
Na hiyo redio itafungwa hiyo.
Wasema oh, Diva hana watu hawampendi,
Hiyo redio itafungwa. Yaani wakiendelea hivyo itafungwa. Redio gani inamsema mtu?
Hawana vipindi,
Inamwataki mtu.
Hawana cha kuzungumza mpaka
hawana vipindi.
si
wamseme mtu.
Mimi nafanya interview na watu, mi nakutana na watu, a lot of love napata from these people.
wanatafuta iende mbele attention.
Kwanza kiubinafsi wamejishusha,
Hawajawahi kusema chochote, ila wao ndo wanatengenezeaga watu Diva waonekane mbaya hao.
alafu kwanza imejishusha, imeshuka kwa sababu mtu mwenye akili yake timamu hawezi kusikiliza vitu kama hivyo tena. Yaani kama alikuwa anafuatilia redio anaacha. Kwa nini?
Imejishusha hiyo redio. Yaani sasa hivi wanaelekea kufunga wale.
Anatetemeka kwenye kipindi, mtangazaji anatetemeka kwenye kipindi, mtangazaji anapandisha mapepo. Sasa mna maana gani?
Eti anasema eti nishikeni nishikeni nishikeni, ushikwe na nani mpumbavu wewe?
Mtangazaji hii, mambo gani haya? Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi.
Dasinyo, mimi nikajua kweli.
Eti nishikeni nishikeni, ushikwe wapi?
Vipindi vya siku hizi mbona vile jamani,
Yaani mambo yamekuwa mengi na bosi, unaona vitu vinafanya unakaa.
watalipwa watu wengi sana, mtaona wanaingia live ambao sina hata matatizo nao, mtawaona watu wengi sana, yani ile timu yote ya W.
Sasa utakuwa mataira. Wewe unalipoje kumtukana mtu?
He,
Watu wengine akili zero kweli.
yani kwanza wanajishushia heshima, wanaonekana ya kwamba wanaonekana ya kwamba hawana content, wanahangaika na Diva, wanaonekana hawana content, wanahangaika na Diva.
Kwanza kabisa Diva wakati anaacha hakuwahi kuongelea hicho kitu, alikaa kimya.
Mbona kuna vitu vya maana vya kufanya kwenye radio, yani radio na TV wiki nzima Diva Diva, kisa anadai mishahara. Kwani uongo? Ni uongo
Umefanya kuwaburuza ndugu yangu, umewaburuza.
Usidai haki yako, ni haki yako hiyo, dai mwaya. Dai haki yako.
Diva, da Diva,
Diva kipenzi, mi napokea,
eh.
unakumbuka kipindi kile ulikuwa unaumwa au ukapumzika kidogo? Na unakumbuka hicho kipindi kilivyokuwa kimepotea, kilikuwa hata kisikiki.
nimeagiza napokea.
Badala wakae wafanye promotion ya vipindi vyao, wanahangaika na mimi.
Eti
Alafu ningekuwa mimi ndo nimewataki kweli, inaonekana Diva kaanza
Wataendaje mjini bila kukuzungumzia wewe
ndio mimi
eti wanatafuta maex,
bwana?
nilichokwambia, hawezi kwenda mjini bila kukuta
sijui ex huyu, sijui ex huyu, eti mjionee nani alikuwa mbaya. Sasa si move on, move
hata
Kwani
on.
uje oni we Diva, wewe hata we mwenyewe mtu kaoa mtu anayelingana naye mwili, ata move on saa ngapi?
Wanaangaliana wote, wanakuta wote ni wanaume.
Karibu sana jamani, tuna Pasta Neema Mbise hapa, mtumishi wa Mungu, karibu.
Karibu mama.